Nisikie amina yenye nguvu. Katika safari ya mbinguni tunaitwa wito aina mbili. Namba moja, wito wa kuokoka. Namba mbili, wito wa kuwa wateule. Kwa katika maisha ya kiroho ambayo ni safari ya kuelekea mbinguni, kwa mujibu wa Mathayo 22 mstari wa 14, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Wanaoitwa ni wengi, wanaoitika, ila wanaoitikia ni wachache. Tunaweza kuwa wote wachungaji tumeitwa, wengine wakaitika wito, wengine wakaitikia wito. Uwe makini sana hapo ninapoongeza. Hilo neno lilivyoongezwa lina maana. Kuitika, kuitikia. Kwa hiyo kuteuliwa, ili Mungu akuteue baada ya kukuita umeitika, anakuhitaji tena uitikie wito ili utii sauti yake. Sema ameni nzuri wote kwa jina la Yesu Kristo. Hii tunaiona Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anamuita Ibrahimu, anatoka kwa ndugu zake, anaondoka kwenda kufanya kile Mungu alichomwambia, kutii. Kuna kitu Mungu ameniambia nifanye, nisipokifanya wewe hutajua, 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 kwa sababu hujui Mungu ameniambia nifanye kitu gani. Huwezi jua, hata mke wangu hawezi jua, yeyote, mtoto wangu hawezi jua, mchungaji yeyote hawezi jua, mtu yeyote hawezi jua. Kipo kitu ambacho nimeitiwa hapa. Ndio maana jana nikawaambia mimi ni mishonari, sio tu mchungaji, sichungi tu peke yake. Nina huduma zaidi ya moja. Kwenye umisheni tuna watu wawili, tuna sendi na senda. Anayekwenda sendi, anayepeleka senda. Mimi hapa nimepelekwa na mimi nimeitika, nimekuja. Biblia ndivyo inavyosema katika Warumi, anasema wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo wapo wanaokwenda na wanaopeleka wanaokwenda. Wewe hapo ulipo, kazi yako, wewe hapo ulipo kwenye umisheni, wewe ni senda, mtu anayepeleka kazi ya Mungu. Mnanisikia kanisa, wajibu wenu? Maana hata nyinyi wa mishonari kazi yenu ni kupeleka wanaokwenda, kupeleka wanaokwenda, kupeleka wanaokwenda. Amen, ndiyo kazi yako. Sasa unajiuliza swali, mchungaji, mimi nampelekaje anayekwenda? Mimi naanzaje? Maana wewe kwa akili yako nadhani kwamba mishonari ni James, yaani Mkorea au mzungu. Kwa hiyo nikikuita misheni hapa saizi unashangaa, baba, mimi nawezaje? Mimi sina hata hela. Kuna njia tatu za kupeleka injili, lazima uzijue. Zipo njia ngapi? Tatu. Ya kwanza, kupitia mali yako, unatoa.
Kupeleka kazi ya Mungu kupitia mali yako. Pili, unatoa muda wako kukaa magotini kuombea aliyekwenda ili mapenzi ya Mungu yaonekane huko alipoenda. Sema amina. Sasa acha kuzubaa hivyo. Kwa hiyo kama huna hela ya kutoa kupeleka, unaweza kupata muda wa kuomba. Biblia ndivyo inavyosema katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 38. Anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Kwa hiyo wapo wanaoomba watendakazi waende salama, lakini umisheni pia namna ya kupeleka ni kupitia nguvu zako, nguvu zako, kujitoa dhabihu wewe mwenyewe. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Warumi kina migawanyo miwili, sura ya kwanza mpaka ya 11 wajibu wa Mungu kwa kanisa, sura ya 12 mpaka ya 16 wajibu wa kanisa kwa Mungu. Kimeishi, kina mambo mawili. Mwandishi wa kitabu ni Paulo, lakini aliyekiandika, ukisoma Warumi 16 mstari wa 22 unamkuta mwandishi aliyekamata kalamu sio Paulo. Aliyekamata kalamu sio Paulo. Kwa walimu wenzangu tuelewane vizuri, maana wengine huwa wanakomea hapo tu kwamba kitabu cha Warumi mwandishi ni Paulo. Ni kweli ndiye aliyepewa mambo ya kuandika, lakini aliyekamata kalamu kumwandikia ni mtu mwingine, mwanafunzi wake. Ni sawa na kitabu cha Waebrania. Mwandishi wa taaluma wapo aina mbili. Wa kwanza wanasema mwandishi wa kitabu cha Waebrania hajulikani, lakini kiukweli mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaonekana katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 24. Biblia inaonyesha amekiandika akiwa Itali. Mstari wa 25 anaweka sahihi mwandishi, sahihi pale inaonekana ni ya Paulo. Kwa hiyo Paulo ndiye aliyekiandika kwa lugha ya Kiebrania, baadaye Dr. Luka akakitafsiri mwaka wa 67 mpaka 69 kwa lugha ya Kiyunani, lakini Dr. Paulo anakiandika mwaka 64 kwa lugha ya Kiebrania. Huwezi kusema hakina mwandishi. Kwa hiyo badala ya nyaraka 13 za Paulo zipo nyaraka 14 za Mtume Paulo, sio 13. Hiyo Waebrania nayo ni nyaraka yake, na Biblia imeweka wazi. Anatoa salamu kwa watu wa Itali, sura ya 25, mstari wa 25 sura ya 13 anaonyesha kalamu ya Paulo, anaiweka pale. Hakuna mwandishi ambaye alikuwa anaandika kwa kumalizia neema ya Bwana na iwe nanyi nyote. Hayupo mwandishi mwingine. Kwa hiyo ni sahihi ya Paulo. Lakini si hilo tu, kuna vitu vingine vya utafiti. Kuna mwandishi mmoja ni maarufu sana wa historia ya kanisa, anaitwa Clement. Ameandika pia ushahidi kwamba kitabu cha Ibrania kimeandikwa na Mtume Paulo. Mnanisikia kanisa? Muelewe mambo haya.